Baada ya kupata taarifa fiche za uwepo wa uharibifu wa miundombinu ya serikali. Mkiangalia huku kuna shehena kubwa sana iko ndani ya mifuko iliyobeba kopa waya hizi, na kopa waya zimetoka katika maeneo mbalimbali, nyingine kwenye transformer, nyingine kwenye waya za kwenye reli kama mlivyosikia wanasema. Lakini mzigo huu unaweza ukaona ni namna gani nchi imekuwa ikitafunwa tafunwa. Si mzigo wa Kibiti, si mzigo wa Mkuranga, si mzigo wa Ilala, ni mzigo wa nchi nzima, maeneo mengi. Huku limekuwa ni soko kubwa la vifaa hivi kwa sababu kuna viwanda na kuna wateja. Kwa hiyo wanaiba sehemu mbalimbali, mawakala wanabeba wanaleta huku. Kwa hiyo ndio maana utaona limbikizo kubwa la huu mzigo uko huku upande wetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelisimamia kwa 100% kuhakikisha sisi polisi na vyombo vingine vya usalama tunafanya kazi na kupata mafanikio makubwa ambayo kila mmoja anayaona hapa. Kwa hiyo wito wangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi langu, kama inawezekana jambo hili likashirikishwa nchi nzima, kule ambapo pana viwanda kama hivi vya huku kwetu Mkuranga, kuna hao wenzetu wanaonunua vitu vya namna hii, wanaovileta huku, vinavyoletwa huku inawezekana ni asilimia ndogo sana, lakini mikoa mingine huku ambako kuna viwanda vya namna hii, basi na kwenyewe kazi ifanyike ili tuweze kunusuru hii miundombinu yetu. Na tukisha kamata hivi hawa ambao ndio wanapokea receivers, basi takuwa tumekata mzizi. Hakuna mtu atashughulika kwenda kuiba kitu ambacho hana soko la kwenda kukiuza.
Tumekuja kuangalia vifaa vya miundombinu ambavyo vimepatikana kwenye kiwanda hiki. Kimsingi ni kwamba tunafahamu serikali imeunda kikosi kazi kwa ngazi ya taifa kinachofuatilia uharibifu ya miundombinu ya nchi kwa maana ya vifaa vya shirika la umeme Tanzania TANESCO, shirika la reli TRC, lakini utaona tumeona hapa pia kuna DAWASA, wenzetu wa maji na TTCL, vifaa vimekamatwa taasisi mbalimbali. Lakini tuliangalia kwenye ngazi ya mkoa tukasema tunaona bado kuna haja ya kuongeza nguvu tuweze kuhakikisha tatizo hili ambalo limekuwa likiongezeka tunapata suluhu yake na kulikomesha. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha kikosi kazi kwa ngazi ya mkoa kikiwa na wajumbe kutoka taasisi mbalimbali na vyombo vyetu mbalimbali. Sasa wamefanya kazi nzuri, lakini nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru na kuwapongeza, lakini niwapongeze wananchi pia kwa sababu kazi hii ambayo mnaona imefanyika ni pamoja na kupata taarifa fiche au kutoka kwa hawa wenzetu wanasema whistleblowers. Sasa kutokana na taarifa ambazo kikosi kazi chetu ngazi ya mkoa kimezipata, kwa sababu kimeshapata mafanikio sehemu nyingi, sasa wamepata taarifa na tumekuja hapa tumesomewa, mmeona wamenisomea taarifa hapa ya vifaa vilivyokutwa hapa, na hivi ni baadhi tu, bado viko vingine kwenye magodauni ambapo tunaona serikali imewekeza fedha nyingi, lakini kuna wenzetu kwa tamaa yao wanahujumu maendeleo ya wananchi, wanahujumu uchumi wa nchi, na kwa kiwango ambacho tunaona sasa si kuhujumu tu, Watanzania wenzetu ambao wanashiriki katika kufanya mambo haya wanatusaliti, ni wasaliti wa sisi wenzao, ni wasaliti wa maendeleo ya wananchi, lakini ni wasaliti wa uchumi wetu. Na inatutia shaka kwamba hii ni nguvu ya ndani tu au kuna ziada ya hili tunaloliona. Sasa sisi kama serikali tunasema tunalifuatilia kwa kina, tuendelee kuona swala hili linakomeshwa, kwa sababu tunapoharibu miundombinu ya umeme kwa kweli unachukua kopa, wananchi wanakosa huduma ya umeme, lakini viwanda vyetu pia vinakosa umeme. Lakini kwa wale wachache ambao wanahujumu, mimi niwaambie hatutavumilia, tutaendelea kufuatilia, na sisi tunasema tumejipangia hadidu rejea yetu, niseme kwa lugha ya wenzetu wanasema no stone should be left unturned. Tutafuatilia kila dalili tunapoona mpaka tufike mwisho, tujue ni nani amehusika katika hili.